Taarifa kutoka mpakani hapo zinaeleza kwamba vipimo hivyo vimekuwa vikichukua muda wa saa 48, huku upande wa Tanzania kupitia kwa uongozi wa wilaya ya Longido pamoja na madereva wenyewe wakionyesha kutokuwa na imani na vipimo hivyo. Audax Alexander ni dereva wa lori ambaye ameshapata vipimo na sasa anasubiri majibu, lakini mashaka yake ni namna zoezi hilo linavyofanyika.
Hasa kwenye vipimo sikuweza kuridhika na vipimo vyao, hasa kwenye vipimo sijaridhika navyo. Maana niliomba uongozi kwa upande wa maagent kwamba tutafutie kiongozi ambaye anaweza kutusaidia kwa sisi, baadhi wengi tu tuligoma kupima. Lakini baadaye tukaona kwamba hapana, hatuna jinsi, kwa sababu kusema kwamba sitaki itaonekana kwamba kazi umeacha, kwa sababu tuliambiwa kwamba usiyetaka kupima arudi kwenu.
Hakunawa, hajapaka sanitizer wala chochote. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba hapa ni kwamba akishamhudumia mtu mmoja, sanitize mikono, halafu na vile vifaa anavyovitumia ndipo mhudumie mwingine, kwa sababu atachukua majibu ya mtu mwingine kwangu.
Mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe amefika mpakani Namanga na kueleza kuwa licha ya kutilia shaka vifaa vinavyotumika katika kupima Corona, lakini amelitaja zoezi hilo kuwa batili, huku akisisitiza madereva hao wapimwe afya zao wakiwa upande wa Tanzania na wapewe vyeti vya utabibu, na ikiwa jambo hilo litashindikana, basi wenye mizigo kutoka nchi jirani wafike mpakani na kuchukua mizigo yao.
Nimetoa maagizo kwa viongozi wa madereva upande wa Tanzania kwamba kama ikibidi wale walioagiza bidhaa hizo kutoka upande wa Kenya waje upande wa Tanzania kwa mpaka wa Namanga, waje wachukue bidhaa zao upande huu wa Tanzania, au la, madereva wetu wapimwe upande wetu wa Tanzania, wapewe certificate na Wizara ya Afya kwa upande wetu wa Tanzania, na hizo certificate wazipeleke upande wa Kenya. Lakini haitawezekana kwamba Kenya wao wenyewe wafanye hilo zoezi bila kuwepo na mwakilishi wowote wa serikali kwa upande wa Tanzania. Kinyume chake zoezi hilo litakuwa ni zoezi batili.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya amebainisha kwamba kufuatia changamoto hiyo amewasiliana na serikali ya Kenya kupitia kwa mkuu wa kaunti ya Kajiado ambaye amemhakikishia kulifuatilia kwa karibu sakata hilo na kulipatia ufumbuzi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.